Baada ya wazee kupiga mkwala mzito kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, hatimaye leo ametetema katika mabao manne.
Nchi ya kiambi.
Nchi na uhuru sana, nchi tamu kweli kweli. Mambo hajaenda wanaongeza tu, watu wanapiga biti, leo watu wamelegeza nati.
Hivi ni kweli ile?
Sijui kama inawezekana ikawa kweli au vipi.
Au mtu katunga ile?
Bwana, inawezekana imetengenezwa
Ya kubadilishana jezi watu wanaamini kuna mkosi.
shana jezi. Kumbe wazee wana uwezo mkubwa basi.
Kwa hizi klabu za wanachama.
Wafanye na kina ushindi nao wafunge basi.
Sasa baba.
Chukueni, pigeni mkwala kina ushindi nao watakiwa washinde na wao. Kwani wao si watu vile vile?
Kwa Chiko unajua changamoto ya majeraha.
Sasa anacheza lakini.
Changamoto msimu ujao mzuri kwake.
Na yeye afunge.
Huenda next season. Unaweza kumshuhudia Chiko mwingine labda.
Tumsubirie. Mwendelezo wa ligi yetu tumeona. Mbeya Kwanza inaweza ikawa ni safari eh? Inaweza ikawa Baba Jeni ligi kuu.
Mwenendo wao sio mzuri. Mwenendo wao sio mzuri na kusema Baba Jeni tubakishe maneno.
Tubakishe kidogo kidogo bado mapema eh.
Bado mapema kwa sababu wamecheza mechi yao ya 25 leo.
Kwa sababu wana mechi tatu. Moja ile waligomea pointi wamepoteza, kaenda Songea kule wakapigwa, kuja Dar es Salaam wamechezea.
Wakapoteza pointi. Wamepigwa na Geita pia. Geita Gold. Kwa hiyo ukiangalia hawana trend nzuri ya matokeo na inawafanya waendelee kushika mkia katika msimamo wa ligi kuu. Lakini ukiangalia utofauti wa alama ama points baina ya Mbeya Kwanza na wengine ambao wako juu yake sio mkubwa sana. Na hii ndio ambayo inanifanya niseme tubakishe maneno.
Kabisa. Anaweza akashinda mechi moja tu akahama position ile kutoka pale alipo kwenda nafasi tatu juu.
Tubakishe maneno. Kwenda nafasi tatu juu. Na ukitaka kujua hilo, angalia, nimebahatika kuona mechi ya Namungo dhidi ya Tanzania Prisons. Moja kati ya mechi bora kabisa ambayo nimezishuhudia katika ligi kuu msimu huu.
Okay.
Sare ya magoli 3-3. Lakini alama moja inamfanya Tanzania Prisons kumshusha biashara. Kumshusha biashara naye akaenda katika nafasi ya playoffs. Huu ndio tofauti ambao nauzungumzia mimi.
Ndio maana
Kwa tubakishe maneno, lakini all in all kwa upande wa pili kwa Yanga moshi mweupe.
moshi mweupe wa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara unaonekana.
Moshi mweupe wa ubingwa, na tayari imesikia kuna baadhi ya maeneo sherehe zimeanza.
Sherehe zimeanza. Vitoweo vimeandaliwa.
Wengine washaanza kuagiza vijora, kanga, sijui ma t-shirt za bingwa na nini.
Vijua. Kweli.
Nataka kujua kwamba wakati mwingine football ina influence kubwa sana katika upande wa
Sherehe. Ila unabidi Yanga lazima utendee haki ubingwa.
uchumi.
Kiu ya miaka minne lazima wafanye sherehe ya kueleweka ya maana, unajua.
Sasa kama klabu au kwa mashabiki.
Wote wanataka matawi mashabiki, kiu ya miaka minne lazima wafanye sherehe ya maana, otherwise watakuwa hautendee haki ubingwa.
Mtoto hapo yuko darasa la ngapi?
Hapa sasa hivi
Miaka 4 mtoto anakuwa shule ya awali.
miaka tayari anaanza huyo awali anafundishwa fundisho mkubwa ashakuwa tayari.
Mkubwa kabisa.
Ile miaka hatarishi ile kashasogea. Unajua mtoto anatoka kwenye miaka hatarishi baada ya miaka mitano. Yaani akivuka miaka mitano huku hii miaka mitano chini anakuwa yuko kwenye kipindi hatarishi cha maradhi na nini, kwa sababu sana kwa hawezi kujieleza. Baada ya miaka mitano anakuwa anaweza kujieleza. Panauma wapi hapa?
Hapa na watoto siku hizi umri huo wanaweza kama anakusimulia tamthilia, unarudi nyumbani na kusimulia.
Anakusimulia kabisa.
Unaweza kushangaa. Si ndio juzi jamaa rafiki yangu akataka kuzimia.
Wapi huko?
Sio mimi siamini vicheko. Jamaa arudi mtoto amsimulie tamthilia.
Baba anakuzimia.
Amini, anaangalia saa ngapi ajue. Miaka 5 Tayari anamtabiria na wiki ijayo itakuwa
Anampa kabisa. Kwa hiyo wana Yanga popote mlipo pale, andaeni sherehe. Sare andaeni, huu mwaka wenu, hakuna wa kuwazuia.
Moshi mweupe tayari.
Moshi mweupe tayari umetanda. Umeona bwana, hakuna wa kuwazuia.
Mayele
Katetema leo, sasa mnataka nini? Wazee wakatoka. Wewe Mayele mbona hatetemi?
wazee rafiki yangu analogo wale.
Ila kwani wazee bana mfanye na Chiko nani ule ushindi na afunge basi. Kumbe mnaweza kumfanya Mayele siku mitatu hapa hajatetema, leo katetema bwana.
Kwa Chiko inaweza kaa kesi nyingine Lumbano.
Kesi ipi sasa? Kwani
Amekuwa na msimu ambao kwa mchezaji yote anaweza kaupitia. Majeraha, mweka nje muda mrefu. Mazingira pia, jua msimu wake wa kwanza huu kakuja timu, kaja katika timu ambayo tayari Kishaanza msimu
na kikosi tayari kisha, unajua kuingia kwenye kikosi inakuwa ngumu.
kikosi tayari Nabi Nabi ana kikosi chake. Kwa hiyo ni kumvumilia kama wana mipango na muda mrefu, na mwalimu alipendekeza kwamba huyu anaweza akaongeza kitu, basi ni kumvumilia kuona namna gani ambavyo msimu ujao ataweza kufanya kitu.